Nchini. Mwenyekiti wa Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma PPRA Balozi Dr. Martin Lumbanga amesema kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam ni neema ambayo pia itasababisha msongamano wa magari jijini humo. Balozi Dr. Lumbanga amesema hayo katika ziara ya bodi ya PPRA ya kutembelea mradi wa ujenzi wa daraja la Kigamboni, ambapo amesema kukamilika kwa mradi huo utakaogharimu dola za Marekani milioni 143 utasababisha msongamano katika baadhi ya njia kuu za Dar es Salaam. Mwandishi wetu Doreen Mlai anayo taarifa kamili.
Baadhi ya wajumbe wa bodi ya wafanyakazi wa PPRA wakiwa katika ziara kwenye mradi wa ujenzi wa daraja la Kigamboni jijini Dar es Salaam lenye urefu wa kilomita 4 lenye njia 6, 3 kila upande. Balozi Martin Lumbanga ni mwenyekiti wa bodi ya PPRA, anasema mradi upo katika hatua nzuri.
Tuje tufike na sisi tuone ili kujua kazi inayoendelea, matatizo yaliyopo na namna gani wanayatanzua, na itakuwa kama ni fundisho kwa Watanzania hata na sisi wenyewe kama wajumbe wa bodi kuona kazi nzuri ambayo inafanyika hapa. Hii tumezisikiliza hizi changamoto na kwa kweli ni mambo ambayo ni vizuri wameyaainisha, ingawa yamechelewa kidogo, lakini ni vizuri wameainisha kwamba tutamaliza ile daraja, lakini litakapoanza kutumika kuna maeneo ambayo yatakuwa ni vikwazo, na wametaja pale mifano Magomeni, kule sio Machinjioni, Tazara na wapi. Na bahati nzuri mradi mmoja huu wa flyover ya Tazara tayari serikali iko mbioni kuanza utekelezaji, na hiyo mingine nayo najua katika muda fulani utakaokuja na yenyewe itabidi itanzuliwe, kwa sababu bila kufanya hivyo itafika mahala, kwa mfano mizigo kisha inapita kwenye daraja hili kwa haraka, alafu itakwenda mbele ya safari utakuta imekwama.
Naye meneja wa mradi wa daraja la Kigamboni, Mhandisi Karim Mataka, anaeleza namna mradi huo ulivyoanza na hatua iliyofikia.
Ujenzi huu unafanywa kwa pamoja kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF, ambapo NSSF inatoa 60% ya gharama za ujenzi. 60% ya gharama za ujenzi inatolewa na NSSF na serikali inatoa 40%. Mradi wetu gharama yake ni dola milioni 143 na muda wa ujenzi ulikuwa uwe ni miezi 36, kwa maana kuanzia tarehe 1 mwezi Februari mwaka 2012 na ulikuwa ukamilike mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2015. Lakini kutokana na changamoto mbalimbali mradi wetu ulichelewa kukamilika, na hivi sasa tunatarajia kwamba mradi utakuwa tayari kwa matumizi ya wananchi itakapofika mwezi Machi mwaka huu mwanzoni.
Baadhi ya wajumbe wa bodi ya PPRA wanaeleza faida zitakazojitokeza kutokana na mradi huo.
Kwa hiyo mradi utasaidia sana wananchi wa Tanzania kwa sababu watapunguza ule umbali ambao watu walikuwa wanazunguka feri, wengine wanazungukia Kigana kule Kongowe. Sasa hivi watu watapita hapa tu na watakuwa wamefika katika sehemu zao za kazi.
Kusema kweli ni mradi mzuri na utapunguza sana matatizo ya foleni Dar es Salaam. Nafikiri naweza kusema tu kwamba kusema kweli utasaidia sana katika kukuza hata uchumi.
Mapema akizungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam mwishoni mwa wiki iliyopita, Rais John Magufuli amesema serikali awamu ya 5 itahakikisha inatatua kero za wananchi ikiwemo uboreshaji wa miundombinu.
Kwa Dar es Salaam, nataka niwaahidi Dar es Salaam itabadilika. Nafahamu kuna changamoto ya kivuko cha Kigamboni. Daraja lile sasa la Kigamboni limekamilika. Kwa hiyo mambo yatakuwa mlo. Tunafanya haya yote kwa sababu tutimize wajibu wetu kadiri tulivyokuwa tukiahidi kwenu.
Ujenzi wa daraja la Kigamboni na barabara unganishi unatarajiwa kukamilika mwezi ujao. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.